Sema.
Vijana 45 kaka.
Hawajakuumiza? Eh? Hawajakuumiza. Vijana gani hao wanataka kubaka? Ni vijana gani hao? Sema.
45 kaka walikuwa
45 umemwona tangu
Hakuna mtu yoyote.
wanatokea. Mzima kabisa hujaumia. Haya haya, chukua vitu. Tunaondoka nacho. Unafahamu kwa nini uko hapa? Nijibu kwa sauti, unatikisa kichwa gorogondo. Vipi babu?
Hapana kaka.
Si ndio? Kumbe unaongea. Unamwona mwenzako huyu? Haongei, asemi chochote. Na ni shoga yako. Ulipo yupo. Alipo upo. Eh? Unaweza kuniambia nini kimemkuta?
Mimi sijui.
Usinijibu kwa kichwa kama mjusi. Unafahamu kilichomkuta huyu?
Hapana.
Oya, nitakupasua, nitakupiga kichwa, nitakupiga shoga ya kichwa.
Mimi ninachojua kaka, yani alibakwa tu basi.
Bakwa, oya, msikie huyu anaongea nini?
Wasikiza nikwambie. Umeona mimi nikikuuliza swali moja jibu swali. Mimi sikupaki poda kama kaka yako. Na kupiga mabanzi dakika 0. Siku ya mwisho wewe kukutana na Asma ilikuwa vipi?
Yaani mara ya mwisho kukutana na Asma mimi ilikuwa tunatoka shule. Wakati tunatoka shule akaniuliza, nikamuuliza mbona hauko sawa, akaniambiaje mpenzi wangu hataki kunipa hela ya matumizi.
Mpenzi. Yaani mimi nagaramika kuhusiana na familia yangu, nyinyi mnaenda shule mnazungusha sketi, si ndio? Huyo mpenzi wake unamjua?
Ah, mimi simfahamu.
Oe, mjinga na
Oya, oya, unapoulizwa jambo ujibu kama inavyotakiwa. Unamfahamu mpenzi wake huyu?
Huyu ni ndugu yako au vipi? Sikiza nikwambie mdogo wangu. Mimi si enjoy kumuona mdogo wangu hapo chini analala kila siku. Si unanielewa vizuri? Napokuuliza tilia maanani afu ingiza akilini. Unachojibu ni jibu kama mjibu mtu mzima. Usiniletee ukenge, nitakuonyesha umamba. Na kuuliza mara ya mwisho. Huyo basha yake Asma unamjua umjui?
Mimi simjui.
Oya, sikiza nikwambie usiniletee.
Oya.
Namfahamu. Namfahamu.
Haya, nani?
Naitwa nani?
Anaitwa Dadi.
Sasa huyo dadi utatuambia anapatikana wapi, anakaa wapi sasa hivi, alafu jioni nitamalizana na wewe.
Kaka.
Utanieleza mambo umejifunza lini. Yaani mimi nahangaika nateseka, eh? Mnaenda kutafuta wapenzi badala ya kusoma. Wewe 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 wewe.
Mnazungusha sketi eh? Oa, umenielewa hujanielewa? Mguu kwa mguu tunatoka hapa mpaka kwa huyo basha yenu.
Yemwe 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 yemwe.
Unajua kwa nini uko hapa?
Sijui kwa nini niko hapa.
Mkora.
Oi.
Oya Mkora.
Akuja.
Huyo binti unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Alikuwa ni mpenzi wangu.
Huyu una mapenzi na wanafunzi. Unajua adhabu yake.
Yaani sio kwamba ni mapenzi na mwanafunzi. Yaani yeye ndio alikuwa anakuja nyumbani, anakuja anachukua hela kwangu. Kwa hiyo tukajikuta hivyo tumeingia kwenye mahusiano, lakini sio kwa nia mbaya.
Kwa hiyo pesa zako wewe ndio za kuwalaghai wanafunzi mpaka unafikia hatua ya kumweka katika hali kama hii.
Wewe baada ya kujua kwamba amebakwa ulichukua hatua gani?
Sikuweza kuchukua hatua yoyote kwa sababu kwa maelezo nasikia kuwa waliomfanyia hivyo ni watu ambao ni hatari kidogo. Kwa hiyo peke yangu nisingeweza.
Aha. Kumbe nyinyi ndio wale wavuta shisha kwenye maklabu, ila dundo likiletwa usalini disco vumbi mnaingia chaka kulala, si ndio?
Hamna. Mi siko hivyo. Yeye mwenyewe anajua tulikuwa na malengo mazuri tu. Tena nilikuwa na mpango akimaliza elimu yake basi niweze kumuoa.
Yaani Kigoma umekipiga kikiwa kipya mpaka sasa hivi kimeota kipara, unajikuta unatelekeza mziki, si ndio?
Kwa maelezo nilivyosikia wale waliomfanyia hivyo walisema yeyote atakayewafuatilia na wao wanamfanya hivyo hivyo. Sasa na mimi nikaona nimejitunza uvulana wangu muda wote, wauni waje
Aha.
waumalizie nikiwa bado.
Nasikiza nikwambie mdogo wangu. Umemwona huyu? Huyu damu yangu. Yaani taka ustaki hapo utaoa. Usipooa nikutafutie mtu akuoe wewe.
Sasa huyu nitamuoa mimi.
Mimi sitaki kuolewa.
Sasa sikiliza. Kuanzia leo daily routine, yaani unakuja kumfanyisha mazoezi huyu mpaka apone, na atakapopona mzee wangu, mimi mwenyewe ndo nakuozesha. Umenielewa? Oye mwanangu, unajua mimi naona kama tunaweka tu maigizo hapa. Sikie nikwambie mwanangu, hapa tupite door to door, mlango kwa mlango. Mimi nikimshika mtoto wa mtu namwaga ubongo.
Acha mapepe rasta. Umeona haya mambo tukiwa naenda taratibu kwa mipangilio. Oya, hemwambie wewe.
Hivi vitu sio vya kutumia hasira, kwa sababu hata serikali inawaangalia wale vijana japokuwa ni wahalifu. Lazima tutumie akili.
Come on man, ni sister yangu eti. My sister. Blood. I mean blood and vein, man.
Hello bro, but the same pain. Do you know how I feel? Do you know what they've done to my sister? What we are doing here, we don't talk nonsense. We just make something which we have to pay and they have to pay for this. You know what I mean? Afu mambo mengi yanatokea. Au unataka kurudi ulipotoka? Kwa hiyo unachotaka kufanya utulie, tupange mikakati tujue inakuwaje. Mimi mwenyewe na machungu rasta. So sikia, sister ashanipangilia kila kitu. Umeona? Kaniambia madogo wote anawafahamu na dogo mmoja kanionyesha.
So what? So what? Let's go, man.
Nisikilizeni kwanza. Umesema sister yako amekwambia kila kitu?
Yeah, sister akasema kila kitu. Na kuna dogo nikwambia hivi kwenye bodaboda hapo akitaa group. Cha kufanya nadhani unakijua.
Okay, listen. Mimi nitafika pale kama abiria. Nitamchukua yule, nitakuja naye sehemu ambayo tutakubaliana sisi.
Chapu kwa.
Right. Fresh hapo.
Na wewe uache kuwa na hasira sasa ili tumalize ile jambo vizuri.
Fresh.
Umefika?
Tumefika.
Okay. Mbona ushuki?
Wewe tulia, si nimekwambia tumefika.